Tuna dabi Simba, tuna michezo Simba, tuna michezo 9 iliyobakia mbele, sio dabi.
Kwa maana gani Mandara?
Sisi hatuwezi kuwa na dabi na Yanga, sisi tuna dabi na National Hali. Wale ndio wakubwa wenzetu, ndio tuna dabi nao sisi, sio Yanga. Kwa level tuliofikia sisi, tukisema tuna dabi na Yanga ni kujishushia heshima tuliopewa na Kafu. Yaani tukisema Simba tuna dabi na Yanga, tunajishushia heshima mdogo wangu. Nadhani umesoma kuna kitu kinaitwa low na high. Do you understand high and low?
Yeah.
Hujui? Kama unajua usingesema sisi tuna dabi na Yanga. Kwa sababu Afrika Simba sisi tuko katika ule mfumo wa high level. High level. Yanga ipo low level. Kwa mimi nacheza na timu iliyokuwepo katika group la low level. Mimi nipo katika group la high level. Kwa mimi siwezi kuita Yanga na dabi, ila nina michezo 9 nilobakisha. Katika michezo 9 tuna mchezo wa tarehe 8 Simba na Yanga. Yanga tunacheza naye sisi tunamuona kama Mtibwa Sugar.
Amekufunga mara 4 Mandara.
Yanga tunacheza naye kama Ruvu Shooting. Yanga kama JKT tu. Kwa hiyo mimi kinifunga Yanga kama amenifunga Kagera Sugar.
Yaani underdog Mandara.
Na kama wewe unadiriki kusema hana dogi, nisikilize.
Underdog ni nani?
Kama nawe unaunga mkono kusema Yanga, Simba ni underdog kwa Yanga, unatakiwa ukimaliza mahojiano na mimi ukamatwe, upigwe pingu, ukafanywe mahojiano. Unaichafua nchi.
Nimekwambia hivi, wewe Simba Mandara na Yanga simecheza na Yanga, underdog ni nani?
Wewe sikiliza. Nasema kama unaunga mkono kama wale wapumbavu, wachambuzi wapumbavu wa Tanzania wanaosema Simba ni underdog, wanatakiwa wapigwe pingu wote, wakatoe maelezo polisi. Kuita Simba ni underdog kwa Yanga ni kuivua nguo nchi,
Una maana gani Mandara?
ni kuikosea heshima Tanzania, ni kumtusi Rais wa Jamhuri wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Unahitaji Simba underdog wakati ndio nembo pekee iliyobakia kwenye michezo Tanzania bara. Tunapokuja katika upande wa michezo, Simba ndio nembo ya taifa ndugu yangu. Simba anakuwakilisha wewe hapa Chapesa Media kule Kafu. Simba anakupa jeuri wewe ya kwenda kupeleka maiki zako pale Benjamin Mkapa, huko logo za Kafu zipo. Yaani nisikilize, kamera yako hii ni timu moja na kusababisha ukaone ile logo ya Kafu pale kwa Mkapa.
Nini kinakupa
Simba ndio inasababisha.
Mandara? Nini kinakupa jeuri kuelekea tarehe 8 mwezi wa 3 dabi ya Kariakoo?
Sio jeuri, mimi nina wachezaji wenye quality, nina quality player, nina wachezaji vijana.
Kama
Unamuona pale kuna Mpanzu. Mpanzu ni kiungo mkubwa ambaye hajawahi kutokea dunia nzima mpaka sasa hivi. Ana status kubwa aliyoifanya pale Benjamin Mkapa. Alichezea mpira mpaka ukaisha upepo pale Benjamin Mkapa.
Ikangalombo yupo.
Yanga na Azam.
Ikangalombo yupo.
Nani?
Ikangalombo.
Nani?
Bomu.
Yupi?
Ikangalombo.
Mchezaji anakaa mpaka apepewe. Wewe kuona mchezaji anakuja mpaka apepewe ndo acheze. Israeli Patrick Mwenda kaenda Yanga alikaa ulimuona benchi. Mchezaji akae benchi she. Yule kaenda kapepewa pepewa yeye ndo akamwona tumjaribu na hamna shughuli uwanjani. Hakuna mchezaji. Sikiliza. Waje kwa tahadhari tarehe 8, wasije kwa mazoea.
Rudia tena.
Waje kwa tahadhari tarehe 8, wasije kwa mazoea.
Young Africans.
Huyu Simba sio yule Simba aliyomzoea. Sio yule Simba aliyomnunua. Hayupo Chama hii Simba. Hayupo Inonga, ya maduka yao hayapo. Simba hii, Simba una Mpanzu,
Kibisawala.
Simba una Ateba, Simba una Mr. Atriki Mkwala kutoka ligi kuu Tanzania ba. Mr. Atriki. Kuna Atriki afu kuna Penatriki. Penatriki unazijua Penatriki ndio alikuwa nayo Dube pamoja na mwenzake Aziz Ki. Unapoiongelea Simba, yani unapoiongelea Simba mnatakiwa wananchi wasimame, wimbo wa taifa uimbwe. Sisi tunaleta heshima ya nchi hii Tanzania. Na ndio maana tumeamua kufanya operation. Tumegundua sisi kuna watu wanaleta mchezo kwenye ligi yetu, watu wanaichezea ligi kuu Tanzania bara.
Wakina nani Mandara?
Hauwezi ukadhamini vilabu vitano, sisi tunakuangalia. Vilabu vitano na vidhamini, sisi tunakuangalia.
Kwa maana GSM.
Mnacheza mechi za kirafiki kwenye ligi, sisi tunawaangalia. Sisi sio wapumbavu kiasi hiko.
Tutaenda mguu kwa mguu. Msimu ujao hatutaki kuona udhamini wa GSM vilabu vinne. Hatutaki kuona tena, tunakemea na hii operation tumeianzisha rasmi.
Amna mtani anakufa goli ngapi?
Nani?
Mtani.
Yanga aje kwa tahadhari, atakuja kuzalilika. Haje kwa tahadhari, atakuja kuzalilika. Wana Simba tumeamua kila idara, sisi kazi yetu ni moja tu. Sisi kazi yetu ni kuperform uwanjani. Wachezaji wanaitaka mechi.
Ah, Mandala.
Chasambi anaitaka mechi. Chasambi unamjua?
Namjua.
Anataka dabi. Mkwala mimi kaongea na mimi leo wa airport, kaongea na mimi Mkwala. Anasema hana uchu. Mkwala ana uchu na hatiki. Anataka awe na hatiki 4. Mr. Hatiki kakasirika. Mwenye mpira wake karudi.
Nani?
Seka refu kuliko goli.
Steven Desa Mukwala.
Wa.
Anafanyaje?
Wa. Wa, seka refu kuliko goli.
Wewe unataka kusema Mwalimu Fadlu Davids tarehe 8 aanze naye?
Nisikilize. Mwenye mpira wake karudi. Mkwala anataka magoli. Mkwala anataka ufungaji bora. Kwa hiyo kila goli ana wastani na kushinda, kila mechi ana wastani na kushinda goli 3. Kila mechi. Kaanza jana, mechi inayofuata na itafuata na itaendelea. Watafute nyavu za kumvua Mkwala tarehe 8, watafute nyavu. Sio mabeki waje na nyavu waweke hivyo. Ndio wanaweza kumzuia Mkwala. Asiba.
Kuta pale kuna Baka, kuna Jobu.
Baka nani? Baka nani?
Popo Baka.
Yupi? Kama yeye Koplo sangepeleka Yanga robo finali huko. Wewe Koplo kwenye ligi za nini za kucheza na Mtibwa ndo Koplo. Koplo ya kucheza mechi zenu za kubageni hizo za kudiscuss. Magoleni ya discussion tutetesi Koplo. Ile Simba. Ile Simba timu namba 6 Afrika. Kutoa vilabu kimoja mpaka namba 6 Simba imo. Timu yenye ushindani mkubwa barani Afrika. Iheshimu Simba. Msifananishe na wale wauza supu pale Jangwani, wale wauza supu Yanga.
Mandala mechi ute.
Yanga nisikilize bana. Nisikilize. Yanga na Tongwa makumbusho hana utofauti. Yanga sawa sawa na muuza kahawa makumbusho Tongwa. Huwezi kuifananisha na Simba Sports Club. We are Simba Sports Club.
Mandala.
We are champion.
Mandala umeonekana na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe Airport leo. Mlikuwa mmeambizana nini?
Kijana wangu yule nilikuwa namuuliza umetoka kuloga? Maana Yanga amerudi jana mpaka leo upo, umetoka kuloga? Akasema oh si nini, tunamwachia Mungu. Ila tunawahitaji waandishi tarehe 8 na tunawapa onyo wachambuzi. Wachambuzi, kama unasema Simba underdog, jiandae kwenda jela.
Simba?
Mchambuzi, kama unasema Simba ni underdog, jiandae kwenda jela.
Tuma salamu Mandala kuelekea tarehe 8.
Marudio umeona? Umeona marudio? Yaani mechi ya Simba hata ukiangalia marudio watakuwa ulipe kiingilio. Umeona? Wote wanalipa viingilio wote. Mechi ya Simba ndio mechi zenye ladha. Kuna mechi hazina ladha hapa Tanzania.
Ah, Mandala.
Yaani ukiangalia mechi ya Yanga ni bora ukaangalia taarifa habari ya saa 2. Yaani bora ukaangalie matukio ya vifo kuliko kuangalia mechi za Yanga. Hazina mvuto. Yanga mechi zao zimepoteza mvuto. Labda mechi ya dabi ndio italeta mvuto.
Tarehe 8.
Tarehe 8.
Tuma salamu Mandala kuelekea tarehe 8.
Waje tena, wasije peke yao, waje na rafiki zao, waungane wote waje. Wabebane wale wote, wapo watano sio wangapi? Wafungane wote waje pale.
Kauli yako bado unayo? Wameutaka utaka?
Nisikilize, waungane wote, wasije peke yao tarehe 8, waje na shangazi zao na dada zao. Waambie mashangazi wasije peke yao, waje na dada zao na mashoga zao. Walioungana, sio wameungana wanajiita GSM family, waungane waje tarehe 8. Waambie waje, waje, waje na marafiki zao, sio wao. Sisi tunawasubiri pale kwa Mkapa.
Ubaya ubora utaamua.
The bad is back, unstoppable, the return of champion.